Yes, good morning, good morning, good morning. Hapa kwetu ni good morning, ni saa 1 tu ya asubuhi ama saa 1:30 ya asubuhi, na Kenya ni saa 2:30 ya asubuhi. Ndio kutoka Mawera, ndio kutoka Mahaso, ndio kutoka Maboka. Yes. He, hizi mambo hata mtu anashindwa kuelewa zinaendaga aje. Kwa kweli mambo inaendelea kuchemka kuchemka. So Charles alituma video na akasema ako na surprise, surprise, surprise ya Senior David. Kila mtu amewachwa, aliachwa akiwa ame like question mark, who is that nini, who is that surprise to Senior David? We will wait and see. We don't know. But the reason ambayo imenifanya nikuje hapa ni alisema yule msichana wa kazi arudishwe mahali alipatikana kwa sababu hiyo damu ya Mavingumu haiwezi ikapotea. My question is, kwani she is pregnant? Niliwaambia the first nini day she appeared or alikombolewa, niliwaambia kamenona, matiti zimekuwa kubwa, matako pia zimekuwa kubwa, lakini tukasummarize tukasema ni kwa sababu ya kupokea nini sperm tofauti tofauti kwa mwili. Pia hizo huwa zinafanya mtu anone, juu ukipokea sperm ya huyu, upokea huyu, pokea ya huyu, na kila mtu kuna vile vitu anakula, so mtu huwa ananona. By the way, either way ngozi inaweza kuwa tamu ama iharibike, either way, yeah, juu hizi ni sperm na zinaenda kwa mwili. Anyway, it's not at the matter of loving, but I'm just feeling for that girl. And huyu Charles alituambia waliuza msichana wake wa kazi, so huyu sio yeye, maanake hii ni mali ya Mavingumu. So the confusion everywhere, yani the confusion here, the confusion there, the confusion here. Now wamepeana 7 days, and after that 7 days, what are they thinking to do? 'Cause I just think like mama ya huyu msichana mbona asiitwe ndio tuweze kujua huyu mama alikuwa anaenda kwa Inooro wapi ama kwa Kameme wapi ndio akienda kutafuta mtoto wake. So it could be very nice to know huyu mama ni nani, mama ya huyu msichana, na kwa nini huyu msichana alikuja kumuua. Kama Charles jana amesema huyo msichana walimuuza, so huyu si yeye, hii ni mali ya Mavingumu na ile kitu amebeba itawaua juu iko kwa tumbo yake. So now I'm asking myself, and I guess your guess is good as mine. Mbona Charles alitaka huyu msichana auliwe ndio asikuje kutoa evidence? Tena jana anatuconfuse ati huyo msichana walimuuza, so huyu si yeye. Sasa ni nani ambaye ako mjinga hapa hivi? Yeah. Wamekuwa na vitu hizo vingi even from before they walitishia nini, hata wakati Bravo alikuwa ndani walitishia na wakasema wamepeana siku 6, tena wakaongezea zingine 6. So hata hizo wamepeana Sabbath, so they are still doing nothing. And I really do believe that God will still win for us this battle, because this battle is so tightening, and this battle, it look like it is not ending so soon. And then we don't know like how are we going to do this, or how people are going to do this, you know. So kama huyu msichana ako na mimba ya Mavingumu, lakini walipelekwa hospitali and walipelekwa na wakapimwa na wakaambiwa hakuna mimba.
And kuna yule mbaba pale hivyo kwa msituni, yule alikuwa mkonde mzee mzee, alisema yeye anaitwa Mavi Ngumu. So Mavi Ngumu pia yeye anakaaga kwa msituni, alafu tena anaapia Zanzibar. This thing are getting interesting. Mavi Ngumu tu alisema mwenyewe ule kamzee kalikuwa kameseeka, kamzee yani kanakaa huko msituni, hata kalikuwa nini ndio kanini. Kwani kama yeye alikuwa Mavi Ngumu, mbona alikuwa aoni hapa hivi kuna mambo ambayo inaendelea? So mimi najua tu kwa Mungu tu ndio kuna raha, na kwa Mungu ndio tu kuna jawabu tosha, na kwa Mungu hakuna aibu, na kwa Mungu hakuna kuchanganyikiwa, kwa sababu hawa watu wamechanganyikiwa. Walipeana masiku 7, masiku 6, na tena wamepeana zingine, hata hizo zitapita na Mungu atashidi kuitwa Mungu. Alright? So tugojee tu Mungu. Na Senior David, mimi najua Mungu wako ni wa maajabu. Mlipanda dhabihu, na hiyo dhabihu mimi najua ni dhabihu ya maajabu. Bado God ataendelea kuwatetea na God ataendelea kutetea hali yenyu. Na pia watu ambao wanakufanyia kazi hao maofisa, God atawaongoza na pia atawatetea. Yes, so we thank God for that, and let us keep on praying for this team so that God will work with them, and God will give them the weapon that is not the weapon ya hapa ulimwenguni, itakuwa weapon ya kutoka mbinguni ambayo itawawezesha kushinda hizi vita. So kuna pia huyu dada nilimuona anajiita sijui Miriam Wanjiru. Na huyu Miriam Wanjiru hata ukiangalia profile yake watu wengi waliweza kusema ako kwa kitoo, na yeye akasema anataka lazima atamuua Fred, lazima ataua watu wote ambao wako kwa nini, kwa Senior David. And I am asking myself, kwani hawa watu wanaonaga wakiwa na nguvu za aina gani? Wanasahau Mungu kweli? Yaani wanajua tu Mungu wao tu ndiye ana nguvu, na sisi tunajua Mungu wetu ndiye ana nguvu. But what I believe is, if we pray and we trust in God and we hold on together, I know we are like the rock that cannot be broken, right? So hawa watu watawika, wawike, wawike, and they are going to be weakened by the fire of the Holy Spirit. Me, I still believe in God, and I still believe in the power of God, and I still believe if you trust in God, there is nothing and nothing, and I say nothing, ambaye inaweza ikakuweka down. Mungu bado ataendelea kuwa pamoja nasi, na mimi najua hii battle itakuwa imeisha kupita nini, ikifika mwezi wa 9 Mungu atakuwa amemaliza hii battle, hii shida atakuwa imeimaliza katika jina lake safi. So kuweni na siku njema, siku ya baraka na siku yenye mafanikio mema. Kuweni na siku njema.